Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi yetu na kwenda kwa jina la Zaituni. Hii ni sehemu ya pili. Kama tunakumbuka vizuri, kwenye sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Zaituni alikuwa na hamu ya kufanya mapenzi na Musa, yule muuza samaki. Lakini kwa wakati huo Musa alikuwa anafikiria sana, kwa maana muda wa siku ya nyuma alishawahi kudhalilishwa na kuambiwa kuwa alikuwa na kibamia. Kwa alikuwa anawaza, je, atafua dafu kwa Zaituni ambaye yuko pale kwa ajili ya kupata kutulizwa hamu yake, kwa maana mpenzi wake ambaye ndo alimpa nafasi ya kuvunja usichana wake yuko shule, ambaye ni Jos. Kabla tujaendelea, nikukumbushe tu kama wewe ni mgeni kwenye YouTube channel yetu, basi naomba usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata vitu vitamu kutoka kwetu na uwe mwanafamilia mzuri, na hii itakusaidia kupata taarifa pale tu simulizi zinapotoka. Na kwa faida tu ni kwamba humu ndani ni dozi ya burudani, yani kutwa mara tatu. Simulizi zetu zinatoka mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Twende pamoja kupata majibu ya maswali yetu. Wakati Musa alipokuwa akiwaza kwa wakati huo, mtalimbo haukuwa umesimama kabisa. Zaituni alianza kuchezea mwili wa jamaa huo kila kona na kila upande. Musa alijaribu kuivuta hisia kama anafanya mapenzi, lakini bado mashine yake haikuinuka. Na hapo ndipo alipoona kuwa alikuwa na matatizo kuhusu mashine yake. Alitaka kunyanyuka na kuondoka, lakini Zaituni alizidisha makeke mengi sana, huku akijaribu kujiviringisha mwili wake kwa jamaa huyo. Zaituni alivua nguo zake zote. Hapo ndipo jamaa alipochanganyikiwa, kwa maana binti alikuwa na tigo kabisa kubwa sana na maziwa yake yalikuwa saa sita ya kuchoma kama sindano. Binti huyo alianza kujitanua miguu yake na kukifanya kitumbua chake kitune vizuri mno, huku akijaribu kutikisa makalio yake yaliyokuwa makubwa sana. Wakati huo jamaa alikuwa ameduaa tu, alishindwa kufanya jambo kwa maana mashine bado ilikuwa haihisi chochote. Zaituni alitambua kwa jamaa na matatizo, kwa aliona bora afanye njia ili angalau asuguliwe, kwa maana alikuwa na hamu sana. Alimlalia juu sehemu ile ile yenyewe, alafu akaanza kukatika kwa madai huku akisugua ile mashine kwa makalio yake. Mara alihisi kuna kitu kinapanda na kushuka. Hapo ndipo alipojua kuwa jamaa ameshaanza kujibu mapigo. Mara Musa kainuka upesi na kung'ang'ania ulimi wa Zaituni na juisi kaanza kunywewa. Dadeki haikuwa kibamia bali ulikuwa ni bonge la mashine, ila utakaposinyaa ndo huwa ndogo zaidi mithili ya kibamia. Zaituni alishangaa sana kuona ukubwa wa mashine ile. Musa babe, tafadhali hakikisha kitumbo changu kimeloa vizuri kabla ya kwichi kwichi jamani. Maana kwera hapa mwanaume mashine. Zaituni aliongea huku akimsifia jamaa kwa kuwa na mashine kubwa sana. Musa alianza kutumia ulimi wake kwa kulainisha kitumbo cha binti huyo ili kiloe ipasavyo kabla akijaliwa. Taratibu babe, I love you. Tamu jamani mama. Zaituni alitoa miguno kwa utamu aliokuwa akiupata wakati alikuwa akilainishwa vizuri na jamaa muuza samaki. Baada ya kuhakikisha pamekaa vizuri, kitumbua kimekaa sawa, Musa alichukua mtalimbo wake alikuwa ameuficha. Ulikuwa umesimama vyema sana, lakini ulikuwa umepinda kidogo upande wa nyuma. Ingekuwa bora zaidi ukalala chali kwanza, kwani staili ndio iko poa sana, alafu hizo nyingine zitafuata bwana. Musa alizungumza huku Zaituni akiwa amelala kifudifudi. Bwana na wewe, hii ndo nzuri. Weka bwana, mwenzako unawashwa jamani. Mbona unachelewa? Mimi nataka dude hilo. Hata hivyo, yani staili unayotaka nitakupa. Leo nile vyote Musa, usijali. Zaituni alijibu kwa kimwahidi Musa kila staili atakayoitaka. Musa hakuwa na kipingamizi, alianza kuchomeka mashine yake kwenye kitumbo hicho cha binti huyo. Taratibu sana. Musa jamani, una mashine kubwa sana, yani hapo umeweka yote? Zaituni aliuliza huku akiwa na mashaka makubwa sana. Hapana, Ndo kaanza kichwa tu. Tulia mtoto, nikukune vyema ambavyo hukuwahi kukunwa na kiumbe yoyote yule hapa duniani, alijibu kwa akiendelea kusukuma konga lake lizame zaidi hadi ndani. Musa, sawa, nimekubali yote. Iweka tu, nataka mimi, nataka mimi, sugua tu, sijali. Hakuna vidonda, ni utamu tupu, sugua tu. Zaituni alizidi kulalamika huko na kule, na mashine ilikuwa imezama yote, kisha akawa anamsugua ndani kabisa huku anatoa nje. Baada ya dakika kadhaa walibadili zoezi lile na kuwa mechi zaidi. Walitoka kitandani na kuhamia ukutani. Hapo Zaituni aliachia tigo yake nyuma, kisha akaushika ukuta na makamuzi akaendelea kama kawaida. Kiuno cha binti huyo kilikuwa kinazungushwa kwa ustadi sana. Mwishowe Zaituni alikuwa wa kwanza kutoa maji kwenye kitumbua. Kila alipotoa maji kwenye kitumbua alikuwa anapiga kelele nyingi sana. Baada ya muda kadhaa, naye jamaa wetu alimwaga vitu, kisha binti huyo akavinywa vitu hivyo vilivyokuwa vizito. Wewe ni fundi sana Zaituni, yaani sikutegemea kama ningefanya jambo kama hili kwako, ila wewe ni mtamu sana na umejua kunengua sio mchezo jamani. Ah, safi sana mpenzi. Musa alimsifia sana binti huyo, lakini Zaituni hakukaa kimya na alizungumza alichokiona kwa jamaa huyo. Hata wewe pia hiyo mashine yako unasaga kweli kweli. Nimesikia utamu ambao sikuwahi kusikia hapo awali. Najuta ni kwa nini nilikukataa pale mwanzo. Kumbe nilikuwa nakosa uondo hivi. Babe, tamu sana. Nimependa sana ulipokuwa unaisukuma yote. Yaani nilihisi utamu wa ajabu mno. Hata nilipoanza kufika hapo ndipo nilipopagawa kabisa. Jamani, nakupenda sana Musa. Zoezi zima liliisha wapo kuwa wanazidi kupongezana, lakini kwa wakati huo wote juisi ilikuwa ikinyonywa vyema. Muda ulienda sana, na hapo ndipo Zaituni alipokumbuka kuwa yeye ni mfanyakazi na anahitajika kufanya kazi, lakini kwa utamu wa hiyo mashine alijisahau kabisa. Alikurupuka na kuvaa nguo zake ili awahi kazini kwake ambako ndiko huko nyumbani, lakini ulikuwa ni usiku mkubwa sana. Zaituni alipofika nyumbani alikuta mlango ukiwa umefungwa. Alijaribu kubisha hodi lakini hakufunguliwa hata kidogo. Alilala pale pale nje, lakini usiku ule ule mama mwenye nyumba alitoka na kumkuta Zaituni amelala pale nje. Hakumwambia lolote, alimwamsha kisha akasema tu aingie ndani, tena kwa upole wa hali ya juu mno. Zaituni aliingia huku akiwa na wasiwasi moyoni. Aliogopa lakini hakuwa na mashaka kiasi cha kutokuingia ndani. Alifika sebuleni, alikuta mizigo yake ikiwa tayari imewekwa vizuri kwa kuanza safari. Mama mwenye nyumba hakuwa na mjadala wowote ule, alichohitaji ni kutokumwona Zaituni pale kwake tena. Zaituni aliomba msamaha kwa kila hali na namna yoyote ile, lakini ilishindikana. Mwisho aliona bora kuondoka kama alivyokuwa amehitajika kuondoka. Ulikuwa ni usiku wa saa 5 hivi kwenda saa 6. Zaituni alikuwa kila kilichokuwa cha kwake tayari kwa kuanza safari, huku moyoni akisema tu kwamba utamu umemponza kwa kweli na kutarajia kama ingekuja kutokea kama iliyotokea sasa. Hakujua wapi aelekee, lakini kwa kuwa alikuwa na fedha kidogo alizopewa kama ujira wake, hizo zingemsaidia muda ule wa usiku ili itakapofika asubuhi ajue utaratibu mwingine wa kufanya, kwani kutakuwa kumepambazuka vizuri. Alifikia gesti moja hivi, alikodisha chumba ambacho angeweza kulala kwa usiku ule, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, chumba alichoingia alikuwa amekosea, kilikuwa ni chumba cha mtu mwingine. Alipoingia alikuta nguo tu, lakini mwenye chumba hakuwemo kwa wakati huo. Alijua wazi kuwa ni nguo tu zimewekwa na mwenyewe. Alishaondoka siku nyingi, hakujali, alipanda kitandani kisha akalala. Lakini kwa wakati huo mwenye chumba alikuwa nje akipunga upepo tu. Wakati anarudi alikuta mlango wake ukiwa wazi, wakati aliuacha umefungwa. Akajawa na wasiwasi kidogo, aliingia ndani taratibu kisha aliwasha taa, ndipo alipoona mtu amelala kitandani, lakini alijiachia sana kwa maana jinsi alivyokuwa amevaa hizo nguo za kulalia. Alikuwa amevaa chupi na sidiria. Makalio yalikuwa makubwa yakaja juu kwa uhakika, huku katikati ikiwa tu ile chupi iliyoingia ndani ya mstari wa katikati.
Yule jamaa alitaka kumwamsha lakini alishindwa, kwa maana alijua vyema huenda angejaribu kupiga kelele alafu baadaye iwe jambo lingine. Alimwacha tu kisha akalala kwenye kochi, lakini alitamani sana mtu asiyejua amelala pale kaingiaje. Lakini vile vile makalio yalimvutia kwa kiasi kikubwa sana. Da, mtoto ni Mtanzania kweli, mbona kajazia hivyo? Sijui nimuibukie, lakini anaweza akazinduka alafu nikaibika bure tu hapa. Jamaa alijisemea kisha akakausha, akaanza kuchapa usingizi. Mara taa ikawashwa, jamaa akakurupuka na uso kwa uso na Zaituni. Hakulemba, alianza kujigonga gonga mwili wake kwa jamaa huyo, huku akikatika vyema tu na makalio yake makubwa kupiga kwenye eneo sahihi la jamaa huyo. Mchizi naye hakuiremba hiyo tigo, walianza kutomasana vyema huku ulimi wake ukihangaika na kifua cha binti huyo. Binti alilegea kabisa. Hapo alimueleza jamaa wafanye zoezi kwani hali yake taabani kabisa. Hakukuwa na kipingamizi, jamaa ile anachomoa tu mtalimbo, mlango wa chumbani ukabishwa tena hodi kwa msisitizo zaidi. Zaituni na yule jamaa wote wakasitisha lile zoezi kisha wakajiweka sawa ili kwenda kufungua ule mlango. Zaituni alijitupia kitandani kuonyesha kuwa alikuwa amelala, kisha jamaa taratibu alielekea mlangoni na kufungua yule alikuwa anagonga hodi. Ah, karibu. Yule jamaa alizungumza baada ya kufungua mlango, lakini hakuhitaji kuingia ndani, ila tu alimuita Zaituni na kumweleza kuwa wamekosea kumpa funguo za chumba kile, kwani kilikuwa na mtu ndani yake. Yule mhudumu alihitaji Zaituni atoke mle ndani kisha aelekezwe chumba chake maalum ambacho kilikuwa kipo kwa ajili yake. Samani dada, samani sana, chumba chako ni kinachofuata baada ya hiki, kwa hiyo chukua kila kilichokuwa cha kwako ili uelekee huko. Samani kwa usumbufu uliojitokeza jamani, si ni binadamu, tuna uwezo wa kusahau kabisa, ila haya ni makosa yetu, naombeni msamaha kwenu. Yule mhudumu alimaliza kuzungumza kisha akaondoka, Zaituni naye akiwa ametoka mle ndani na kuelekea chumbani kwake. Jamaa alibaki kujilaumu tu kwani alishindwa kutambua kitumbua cha Zaituni kilikuwa kinahitaji, alafu pia alijilaumu kwa kushindwa kukila. Zaituni naye alilalamika kwani alipandishwa mizuka alafu mtu wa kumtuliza ikashindikana. Alijilaumu sana, lakini kile chumba chake na cha yule jamaa vilikuwa majirani tu. Hakuona tabu kutoka usiku na kumfata kwani aliamini kuwa hatatumia nauli yoyote ile. Wakati alipokuwa akiendelea kujishauri, ghafla mlango wa chumbani kwake uligongwa tena. Hapo ndipo alipopata kutoka kwa jazba nyingi mno, kwani alijua wazi kuwa wahudumu wamekosea tena. Alipofungua mlango kwa jazba nyingi mno, alishangaa kukutana uso kwa uso na yule jamaa wa chumba cha mwanzo. Kabla ya kuzungumza lolote lile, Zaituni alimvuta kwa pupa umo, alimsukumizia ukutani kwenye ukuta wa chumba chake kile na kuanza kuparamia mwili wa jamaa huyo. Mapenzi yakaanza upya sasa, na wakati huu yalikuwa mazuri mno, kwani wasiwasi sasa haukuwepo tena. Kila mmoja alikuwa na hamu kubwa mno ya kufanya lile jambo. Juisi ya mate ikaanza kunyonywa kwa pupa sana, huku miili yao ikizidi kutoma sana mno. Kilichovutia zaidi kwa Zaituni ni ule ukubwa wa makalio yake, na hapo ndipo mwanaume ambaye angekutana naye kimwili asingeacha kusifia ukubwa wa makalio hayo. Hakika wanaume wengi walivutiwa nayo kiukweli. Twende kitandani please, naomba tafadhali, mwenzako nazidiwa hapa jamani. Zaituni alizungumza kwa hisia zaidi huku akizidi kulegea mno. Walikokotana hadi kitandani, taratibu alianza kusuguana sehemu zao maalum kwa ajili ya kuimarisha urutubisho zaidi. Zaituni alitoa miguno kadhaa wakati anasuguliwa vizuri tu ipasavyo, na hapo kila mmoja alikuwa hoi bin taabani, kwani tendo lile lilizidi kuwanogesha mno kwa kila mmoja. Staili zilibadilishwa mara kadhaa, kitu ambacho kilimfanya yule jamaa kudata zaidi, kwani hakuwahi kutarajia kama angeweza kupata mtu wa kumkatikia kiasi kile. Zaituni alikuwa fundi hasa kitandani na kuwa na mpinzani kwa mujibu wa jamaa. Ilipofika staili ya chuma tembele, hapo dushelele ya jamaa ndio ilizidi kuwa wima zaidi, kwani staili yenyewe ilikuwa ni bomba zaidi. Pia makalio ndio yaliyoonyesha wazi kuwa yana ukubwa kiasi gani. Zaituni alijitahidi kuyachezesha kwa kila staili na kumfanya jamaa kupagawa zaidi. Mtalimbo alianza kuchomekwa upya tena, kwani Ulipumzishwa kwa kupisha staili nyingine, na hapo kiuno cha Zaituni kilikuwa kasi kiasi kwamba hata feni yenyewe yaweza sema ilikuwa nyuma kwa kuzunguka. Zaituni jamani jamani. Ah, kweli. Zoezi halikuishia hapo, kwani bado kila mmoja hakuwa amefika sehemu nzuri ya kumwaga vyombo, lakini utundu ukazidi, chuchu zikakunwa vyema, makalio yakashikwa na kutomaswa kila aina, huku dushelele ikiwa ndani ya kitumbua na kukatikiwa haswa. Utamu ulizidi zaidi ya hapo, kasi ya mapenzi ikaongezeka zaidi. Zaituni aliguna ukuta mwa dushelele ikizidi kunogesha tena kunogesha penzi lao. Alikiri kuwa hatomwacha jamaa huyo, kwani alishafika kabisa na walikuwa wameshafahamiana. Hakuna aliyemtongoza mwenzake zaidi ya kutamaniana tu. Utamu ukazaa utamu zaidi. Jamaa alimwaga, lakini sio nje, alimwaga ndani, kitendo ambacho kilimfanya Zaituni kufurahia penzi kwa kila hali. Zoezi likaishia hapo, kwa kila mmoja akiwa hoi bin taabani pasipo kufanya kazi ya nguvu zaidi ya mapenzi tu. Lakini wazo jipya likamjia Zaituni kuwa pale alipo alikuwa amefukuzwa nyumbani, hivyo muda ule anapaswa kujua wapi aelekee itakapofika asubuhi. Zaituni alikuwa mpole ghafla, asijue nini afanye kwa wakati ule, kwani hakuona namna ya kufanya juu ya jambo hilo. Hakika ilikuwa ni tabu kutafakari, lakini kila lenye kukua halikosi kuwa na chanzo. Baada ya yote yalikufanyika, yule jamaa alirudi chumbani kwake, kisha akamweleza Zaituni kuwa kesho watakutana kabla ya kuondoka. Zaituni alikubaliana na hayo, kisha akamruhusu jamaa kuondoka, naye akabaki katika mkumbo wa mawazo kwa wapi ataelekea kwa hapo kesho. Hili lilimuumiza sana akili yake. Alishindwa namna ya kufanya. Alijikuta akiwa na usiku mkubwa wa mawazo, kitendo ambacho kilimfanya kupatwa na usingizi nyakati za alfajiri. Asubuhi ilipofika, yule jamaa alienda chumbani kwa Zaituni na kumgongea mlango ili kuingia ndani, lakini mlango hukufunguliwa wala sauti ya mtu kumjibu aliyekuwa anabisha mlango huo. Hakika yule jamaa alichoka vilivyo, kitu ambacho kilimfanya kuwa na maswali mengi akilini mwake pasipokuwa na majibu yoyote yale. Aliondoka na kwenda zake mahali alipokuwa anakwenda. Muda mchache tu Zaituni naye aliamka, na hapo ndipo alipokumbuka kuwa yule jamaa alimweleza kuwa waonane asubuhi, kwani alikuwa na mazungumzo naye ya muhimu mno. Lakini alipoenda kuuliza pale mapokezi, alielezwa kuwa anayemtafuta alikuwa tayari ameondoka. Lakini cha kushukuru Mungu alikuwa ameacha namba za simu ili Zaituni apatiwe. Alichukua zile namba za simu kisha akarudi nazo hadi chumbani kwake na kujiandaa ili kuondoka. Hakujua wapi aelekee. Akili yake ikamtuma moja kwa moja aelekee kijijini kwao mkoani Tanga, kwani hakuwa na jipya tena mjini zaidi ya kuhangaika tu. Lakini nikuelezee kuwa binti huyu alikuwa mzuri mno tena sana tu. Alipotoka nje ya nyumba ile ya wageni, aliona kibanda cha wakala wa laini ya Tigo, akaenda kuomba simu, kisha aliweka vocha akapiga zile namba. Simu iliita na haraka tu ikapokelewa pale pale. Hello, mambo kaka, mi Zaituni yule wa jana ulisema tukutane, lakini nilichelewa kuamka, kwa hiyo sijui uko wapi sasa hivi wewe. Zaituni alimuuliza yule jamaa ambaye kwa wakati huo alikuwa ndani ya gari kuelekea safari yake. Cha ajabu yule bwana aliposikia yale maongezi Zaituni alikata simu pale pale, kisha akaipotezea tu. Yule binti naye sijui ilikuwaje, kwa maana alikuwa anaanza kutafakari, yani Zaituni, huku yule jamaa naye akaanza kujiuliza, huyu binti naye sijui moyo wangu ulikuwa wapi, kwa maana nilipokuwa pale guest nilikuwa nimempenda mno, ila sasa hivi nipo huko, moyo upo kwake tena. Kwanza mtu mwenyewe simfahamu kabisa, tumekutana tu, sasa wa nini kwangu mimi bwana? Hayo yana maana tena, nimepiga mzigo tu kidogo basi imeshatoka. Kwa kweli yule mtoto ni mtamu kuliko hata mke wangu aisee. Haya mambo yalikuwa maneno ya yule jamaa kwa jina la Ikram, kwa alimpotezea binti muda ule ule. Haikuwa riziki kwa binti huyu baada ya kufanya mapenzi na jamaa kisha kutokomea mbali. Ninachohitaji ujifunze ndugu yangu unayenisikiliza, kwa mapenzi ya sasa hivi mpaka uwe karibu na mwenzako ndio utafaidi mapenzi yake, lakini akiwa mbali basi mapenzi hakuna zaidi ya maumivu tu moyoni, japokuwa sio kwa wote.
Kwa hiyo usinikariri wala kuninukuu vibaya. Zaituni alizidi kusonga mbele zaidi, na kwa wakati alikuwa akipita kando ya airport ili kuelekea sehemu ya kwenda kupanda daladala kwenda Ubungo ili apate mabasi ya kwenda mjini Tanga. Alipokuwa kwenye 50 zake alishangaa kuitwa na mwanaume mmoja alikuwa kwenye gari zuri la kifahari, huku miwani ya bei kubwa ikiwa kwenye paji la uso wake. Zaituni ya kukana wito huo alisogea hadi kwenye lile gari ili kusikiliza nini alichoweza kuitiwa. Samahani mwanadada, tunaweza kuzungumza kidogo mimi na wewe kama utojali? Kwa majina naitwa Samuel Luther. Yule jamaa alizungumza kisha akajitambulisha kwa jina. Kama tujuavyo kuwa binti Zaituni hakuwa akijua kukataa kabisa kila kitu na mwanaume, aliamua kukubali. Kisha akaingia kwenye gari wakaondoka na kwenda kutafuta sehemu ya kuzungumza. Walienda hadi hoteli moja hivi kisha wakatoa mizigo yao, kwani hata yule Mr. Samuel alionekana kuwa kuna sehemu alipokuwa akienda au akitoka, kwani alikuwa na mizigo mingi kwenye buti ya gari yake. Walichukua chumba kimoja kama mke na mume ili maongezi yao yaweze kuwafanya wafahamiane vyema zaidi. Zaituni hakuwa na shaka yoyote ile, kwani alijiona kuwa yeye ni binti na anajiamini kupita maelezo. Yule jamaa alikuwa anamtazama Zaituni muda wote bila kuzungumza lolote lile. Zaituni naye alijiweka kuwa na aibu kubwa pasipo kuangalia mbele au kando, zaidi ya kuangalia chini tu. Huyu jamaa naye si aje basi ajipe mambo, mbona katulia tu mimi na Ashu alafu ananiangalia tu. Kwa nini jamani? Sijui nimfuate pale pale. Zaituni alijiwazia huku akijishauri kidogo na akajishauri kuondoka, lakini hakufika mwafaka wa mawazo yake. Alipokuja kutazama kifuani mwake, aligundua kuwa vifungo viwili vya shati alivyokuwa amevaa vilikuwa vimefunguka, hivyo chuchu zake zilionekana vizuri mno. Jinsi zilivyokuwa zimenona na kusimama haswa. Akajaribu kujifanya kuwa anaona aibu, akafunga vile vifungo, kisha alikaa sawa. Kumbe muda wote jamaa alikuwa ameduaa tu kushangaa zile chuchu za Zaituni zilipofunikwa, naye akawa ameshtuka na kupagawa kidogo. Zaituni alifurahi kimoyomoyo, kwani alijua tu jamaa alikuwa tayari amemtamani, sema kuanza ndio ilikuwa vigumu. Kama nilivyokwisha jitambulisha hapo awali, ila wewe bado jina lako ni fumbo sana kwangu. Ingekuwa busara ukinitajia ili hatua za kufahamiana zikaanzia hapo kama utojali eti. Jamaa alizungumza huku akishushia kinywaji cha baridi mno kilichomfanya anywe kidogo kidogo tu. Sawa, mimi naitwa Zaituni. Nilikuwa hapa mjini lakini... Zaituni alishindwa kuongea, machozi yakaanza kumtoka, kitendo ambacho kilimfanya jamaa kushangaa na kuanza kusogea karibu yake ili kumuuliza kwa kina kama inawezekana ambembeleze kabisa. Zaituni alieleza kila kitu kuhusu kufukuzwa nyumbani kwao na Jose, kisha kuwa pale mjini kwa lengo la kurudi zake kijijini kwao mkoani Tanga, lakini hakuzungumza jinsi alivyokuwa akiwaumiza watu kwa kufanya mapenzi saa zote na kujiita tu raha ya mapenzi uingize vizuri. Kila anapotaka kukutana na mwanaume ndio ilikuwa staili yake. Alizungumza kuwa alikuwa mfanyakazi tu, lakini alisingizia kuwa alikuwa na tabia ya kutembea na wanaume. Yaani alisema kwamba amesingiziwa, kumbe sio kweli. Hiyo yote Zaituni alidanganya, lakini ulikuwa ni ukweli mtupu pasipo kudanganya lolote lile. Lakini mbele yule jamaa alijionyesha kuwa mtakatifu kabisa. Ama kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Da, pole sana mrembo, ila usijali, mimi nipo hapa, nitahakikisha unakuwa na maisha mazuri yenye furaha tele. Mimi nina mke mmoja na mtoto mmoja wa kiume mkubwa tu kama wewe, ila mke wangu na mwanangu wapo hapa Tanzania na mimi shughuli zangu zote nazifanyia nchini Uganda. Kwa hiyo nakuwa hapa Tanzania kwa mapumziko tu, ila kwa sasa nimeamua kuhamia Tanzania kabisa. Kuhusu wewe usijali, nina nyumba nyingi hapa mjini, utakaa na kula, utakula pia, wala usijali kwa hilo. Naomba uwe mke wangu, japo asiri tu, lakini nikishapata mtoto na wewe kila kitu kitakuwa wazi, kwa maana mke wangu kwa sasa hatonielewa, ila ukiwa na mtoto atanielewa tu, kwa maana tayari utakuwa na damu yangu Zaituni. Nimepanga kukusaidia kwa njia hiyo, kwa maana nilipokuona tu pale barabarani nilikupenda, ndio maana nikaamua kukuita huku ili nikuelezee ukweli wa mambo yote. Fikiria kama itawezekana kisha unijibu. Jamaa alizungumza kwa kina zaidi huku akiweka wazi hisia zake mbele ya binti Huyu mwenye kupenda utamu na kuzidi kusisitiza ukitaka kumpa, hakikisha unamkuna vizuri. Alizoea kufanya mapenzi na mwanaume yoyote yule kwa muda wowote ule. Jamaa alisubiri jibu kutoka kwa Zaituni. Zaituni hakuwa nyuma, alikuwa tayari kukubaliana na mambo yote, kisha akamweleza ukweli jamaa kuwa yuko tayari kwa atakayosema na yupo tayari kuwa mke wa pili wa jamaa huyo. Jamaa alichukua simu yake kisha akapiga simu na kumweleza mtu mmoja kuwa ile nyumba Magomeni au ndo aliwe mpangaji alikuwepo, kisha iandaliwe vizuri kwani kuna mgeni anaenda kuishi hapo. Zaituni alifurahi mno kusikia hivyo, alijua mgeni mwenyewe ni yeye na hakuwa mwingine. Ndio ukweli, alikuwa ni yeye binti Zaituni. Walilala ili kesho kuendelea na safari ya kumpeleka binti huyo kwenye nyumba aliyokuwa amepewa na jamaa huyo, kwani tayari walikuwa wamekubaliana kuwa wapenzi na endapo watapata watoto basi mapenzi yao yatakuwa dhahiri mno. Muda wa usiku Zaituni alijisikia kuwashwa mgongoni, ndipo alipomwamsha jamaa ili amkune alipokuwa anawashwa. Jamaa kukataa, alifanya kama alivyohitajika kufanya. Yaani Zaituni alivyomuomba, akawa anambonyeza mgongo na kuanza kupandisha makalio yake makubwa juu. Kisha makalio yakaanza kugusa katikati ya kaptula ya jamaa huyo. Zaituni hakuwa akiwashwa, ila lengo lake alihitaji kupewa raha ili afaidi uondo. Jambo hili jamaa lilishangaa sana, kwa nini binti alikuwa anabinua makalio yake vile? Na ghafla alianza kuzungusha kiuno chake na kufanya jamaa badili zoezi la kukuna mgongo na hatimaye kuanza kushika makalio ili afanye alichokuwa anafikiria kufanya yeye. Kwa kweli huyu ndo anaitwa binti Zaituni, mpenda kukunwa, na kauli mbiu yake ukitaka kumkuna basi hakikisha unamsugua vizuri na unaiingiza yote ipasavyo. Amekutana na bwana hapo na amemwahidi kumpa maisha mazuri, ila amemwomba awe mke wake wa pili wa siri. Lakini tukumbuke kuna Jos, tukumbuke kuna Musa muuza samaki alafu tukumbuke kuna Ikram. Sijui itakuwaje, lakini Zaituni yeye ndo mchezesha mchezo. Nadhani anamejipanga na anajua namna kucheza karata zake vizuri. Mimi na wewe tuendelee kusubiri vitimbwi na mikasa zaidi kutoka kwa Zaituni. Kikubwa tu niendelee kukukumbusha, kama huja subscribe, subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na hivi vioja vya Zaituni. Tukutane kwenye sehemu inayofuata. Kumbuka tu msimuliaji wako naitwa Karen Steve. Bye.